Kama ilivyo ada, kama ibada, taarifa za Darubini katu haziwezi kuwa kamilifu bila kuwa na ile hali ya kucheza cheza. Karibu, mimi naitwa Timothy Kipnusu. Nangaonanga na taarifa kwamba timu ya taifa ya riadha ya Kenya itawakilisha taifa hili kwenye mashindano ya viwanjani ya dunia itaelekea nchini Serbia leo usiku kabla ya kuanza kwa mashindano yenyewe Ijumaa jioni. Timu hiyo ya wanariadha 10 itashiriki katika fani nne kwenye mashindano hayo yatakayoonyeshwa moja kwa moja na runinga ya KBC Channel 1 kuanzia siku ya Ijumaa hadi Jumapili.
Timu ya taifa ya Kenya wanariadha watakaoshiriki kwenye mashindano ya dunia ya viwanjani jijini Belgrade kuanzia Ijumaa hadi Jumapili itaondoka humu nchini leo usiku. Wanariadha hao 10 walifuzu baada ya kuandikisha matokeo bora kwenye msururu wa mashindano ya riadha na wananuia kutoa 100% ya nishani za dhahabu kwenye mashindano hayo ya siku tatu.
For us as Kenyans, we right from 160 meters of Omanyala, 800 meters, the group of Noah, and 1500 meters, all through Collins, everybody here is targeting gold. So where we are two, we might even, we are fighting for gold, silver. So we are bringing medals, we are 10, but we...
Timu hiyo inayofunzwa na bingwa wa dunia mwaka 2007 Janet Jepkosgei inawajumuisha wanariadha walioandikisha matokeo bora msimu huu ambao ni bingwa wa Afrika Ferdinand Omanyala, Eglay Nalianya, Collins Kipruto, Naomi Korir, Jacob Krop, Noah Kibet, Edna Jebitok, Beatrice Chebet, Daniel Simiyu na Abel Kipsang.
They are the most experienced athletes. They have been doing the indoor, and I have confidence in them. They are going to perform, and I'm expecting the best from them.
Timu hiyo itawasili jijini Belgrade kesho na kufanya mazoezi ya mwisho siku ya Alhamisi kabla kuanza kwa mashindano hayo siku ya Ijumaa.
You've been training, so you're not putting pressure on yourself. It's something that you enjoy doing. We love running, so we're just doing this for passion. Everything else follows. No pressure from the fans, just out here to make the country proud.
The team yenye tuko nayo ni wale tulikuwa tumeenda for indoor na wamekuwa wakikimbia indoors. I think at least everyone amekimbia almost 3 or 5 competition already in indoors. So wanajua.
Mashindano hayo ya dunia ya viwanjani mwaka 2022 yataonyeshwa moja kwa moja na runinga ya KBC Channel 1.